Tusome Biblia zetu tukisimama wima sote katika Biblia, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura yake ya kwanza mstari wa 9 hadi 18. Apocalypse. Apocalypse chapitre 1 verset 9 à 8. Karibu. Ufunuo ni kitabu cha mwisho ya Biblia.
Tunasoma kitabu ya Ufunuo
Ndiyo.
sura yake ya kwanza mstari wa 9
Ndiyo. Hadi 18.
hadi 18.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi Yohana
Mimi Yohane ndugu yenu
ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmos kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Ndiyo. Patmos. Kwa jina la nini? Kwa ajili ya nini? Endelesha.
Nalikuwa katika roho siku Bwana, nikasikia sauti kuu
Nikasikia sauti kubwa nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika kichuo,
nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo,
Saba. Efeso, Smirna, Pergamo, ndiyo, Sardi na Philadelphia na Laodikia.
Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ili sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi
Nikageuka nione sauti iko na nini? Ndiyo. Na mimi nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, ndiyo, wa mwanadamu vazi nyeupe,
lililofika miguuni na kufungwa mishipi wa dhahabu matitini.
ndiyo, Ndiyo.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, Na miguu yake
Ndiyo, kama theluji, kama mwali wa moto. Mtu ule mwenye naona na miguu yake
kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Ndiyo, ndiyo,
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali mawili
Ndiyo, 17.
ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Ndiyo. Soma.
Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nikaanguka chini miguuni yake Ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Akasema, usiogope, nini ni wa kwanza Tena ni wa mwisho.
18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ndiyo, Mi hai
19. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuja baadaye. Amen.
Sa 20, maliza 20.
Siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, njo vinara saba Dhahabu.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Amen.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Tutazungumza kidogo juu ya historia moja ya mtu ambaye tunasoma sasa hivi, banamuita Yohane. Sema Yohane. Yohane alikuwa mtume mzuri sana. Haleluya.
Parmi ya mitume bazuri bebalipenda Yesu, Yohane alikuwa pamoja nao. Donc Jean était parmi les apôtres fidèles à Jésus-Christ. Amen. Alikuwa fidèle apôtre wote. Shida kabambe ni nini? Haleluya. Shida kabambe ni nini? Yohane alikuwa mtu wa kusema, mtu mwenye haweke mroho. Kila wakati Yesu alipokuwa akisema juu ya ufalme wa Mungu, mwenye alikuwa wa kwanza kuuliza Yesu alikuwa anakuwa Yohane. Haleluya. Na wote walimwacha Yesu. Mwenye alifuata Yesu mpaka kumsalaba alikuwa Yohane. Haleluya. Aone kama alikuwa fidel. Mwenye alikuwa naikala karibu na Yesu kumsalaba alikuwa nini? Na Yesu akampatia mission. Unajua mission gani alimpatia? Haleluya. Naweza kuvunja moyo wengi wanatoka kwa Makatoliki, me sitakuvunja hayo. Yesu akamwambia Yohane, mimi nakuachia mama yangu. Hakumwachia Yusufu, lakini akamwachia nani? Yohane. Kumsalaba neno mwa Yesu aliongeaka na Yohana akamwambia, Yohane uko chini yangu, ndio mimi nakuachia mama yangu, bakia na mama yangu. Nani tupate mtu kama ule ambaye ataenda na baba mpaka mwisho? Tumupate wapi? Uliza ile pembeni, tutampata wapi? Kama haiko kutraire tu. No kutraire babako na kufa mbele yake. Njoo shida. Amen. Yohane alikuwa rafiki yake na Yesu, karibu na Yesu, na yeye ndio alimfuata mpaka kumsalaba. Biko banatundika Yesu, Yohane iko nafanya, iko naona. Malgré kuona kwa Yohane, vya vilinisumbua, vya vilishangaza nini? Pahali Yesu amwambie Yohane, uende ambia mama yangu kama aende kwa bwanake babakie naye, akamwambia we Yohane, vya mimi nakupatia uende mpatia nini? Ubakie pamoja. Amen. Sifa kwa Bwana. Abakie pamoja nani? Chunga nani? Mama yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kila wakati Yohana alipoongea, kitu cha kwanza alikuwa anamwambia, Bwana, tuko na wewe. Tosha hii eko. Waambie ule mwenye pale tosha hii eko. Anamwambia hivi, Bwana, utosha nafanya nini? Uko naongea juu ya ufalme wa Mungu, asema ufalme wa baba yako itakuwaje? Kisha akambeba pembeni, nilikuona we mko mnaongea na Elia na Musa, njoo vile ufalme wa Mungu itakuwaka. Akasema mimi nilishakwambia kama hauamini hauende mbinguni. Asema mimi nilishaamini niko na we. Anaenda. Anarudia anamwambia, papa, uko nasema unataka enda, hatutaenda na we. Akamwambia hawezi enda gisi uko nasema, lakini kenye utafanya mpaka ukufe. Akasema mimi naitika basi ndakufa, lakini na mimi nione mwisho wa nini? Wa dunia. Tu kila siku aseme tubuni kwa maana ufalme wa Mungu u karibu. Sasa uko karibu wa hai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anabakia pale iko na discuter na Yesu. Yesu naye anamwambia ninakulapia, hautakufa na haujaona mwisho wa dunia. Haleluya. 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 Akakuwa anamwambia hautafa nini? Hautakufa na uone vile vyoko nalilia, hautakufa na huyafanya nini? Na huyaviona. Akabakia hapa. Haleluya. Somo yetu inasema hivi, Malgré la sorcellerie de ta famille, le blocage et le reste, lorsque tu es avec Jésus, tout ce que Dieu t'a dit, ça s'accomplira toujours. Naongea hivi, hata kama vifungo vya familia yako vya Mungu alisema na wewe vitafanyika. Hata bulozi vitafanyika tu. Njoo andike, hata bulozi wala vifungo vya jamaa, Mungu akisema juu yangu vitafanya nini? Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Hata kama jamaa ikuloge, hata kama bazazi baseme hautaendelea, hautaolewa, hautapata, hautatumika, hautavoyage, hautafanya chochote. Niko naambia mtu mmoja hapa, neno ambayo Mungu alisema na wewe itatimilika tu. Itatimilika, itatimilika maisha yako. Kama alisema dada utajenga, utajenga, utazala, utazala, utalunga, utalunga. Neno alilolisema kwa Bwana mpaka lifanye nini? Litimilike. Malgré les difficultés, malgré shida uko napitilia, bakia na pamoja na nani? Na Yesu. Sifa kwa Bwana. Sikia nikwambie, wanaweza kukufunga lakini hawatafunga ahadi ambayo Mungu alikwambia. Wanaweza kuloga lakini hawataloga yenye Mungu alikwambia. Wanaweza sema hautapata, kumbe wiko wanakuambia utaweza. Niko naambia mtu mmoja hapa ambaye balozi biko wanabeba mudestine yake. Acha bachawi na balozi bakubeba mudestine yako. Sifa tena kwa Bwana. Wakati Mungu anapoongea juu yako, acha watu wote wasiongee, wote waongee hata miaka, soko mzima ya Kituku, soko ya Virunga, soko ya Birere, zote ziongee, lakini wote wataongea vitapita. Lakini wakati Yesu anaongea, Kenya aliongea mpaka kitafanya nini? Kitatimilika tu. Sifa kwa Bwana. Mwambie yule pembeni yako, sikuogope masemi yako. Mwambie siogope, sema, sema, sema mpaka kumwisho. Tena tangazo wewe ku TikTok, ku radio. Gisi utasema na njoo gisi Mungu ataniheshimisha mahali ambapo ulifanya nini? Uliosema. Sifa kwa Bwana. Watu wanaweza kukuongelea, oh, sivyo hautaendelea, hautapataka, hautafani. Uwaambie mko mnasema. Gisi mko mnasema, mko mnanibeba wapi? Mudestine yangu. Hallelujah. Watu wanaweza kukwambia weye, weye, weye. Waambie weye haiwezi changer mie. Mwanaweza changer mie ni neno ambalo linaweza toka kumkinywa cha Bwana. Kama hakiyatoka na mimi sitoki. Kama si hakiyatoka mimi sikufi. Kama vyenye alisema havijafanyika mimi sikufi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anateseka malgré qu'il a la promesse de Dieu. Hata kama alikuwa na ahadi ya Mungu, kia kwanza kenye na njoo niambie mtu mmoja, Mungu akikuahidia juu ya kwamba umefungula njia zote za wachawi. Hallelujah. Hallelujah. Unajua nini kwa nasema hivi yote hapa? Hacha niseme, Yohane, Mungu Yesu anamwambia hautakufa na uyaona mwisho wa dunia. Yohana anaona Yesu anakufa. Hakumwambia, hakumuulizia kumsalaba, se njoo mwisho hii wala. Amen. Akaona wanakamata Petro, banamuua. Akamata bote, banaanza bau. Naye bakamkamata. Acha nikwambie, kule kwe batakubeba njoo kutakuwa na glory. Haiko kila mateso njoo ya kukuua. Haiko kila kifo njoo itakufa. Hautakufa kama leo Riziki alikufa. Mekifo chake hakiko. Maana iko na neno ya kusema atazala watoto wawili. Sasa hawezi za kufa na watoto hawayafanya nini?
Amen. Haleluya. Sasa Yohana anafanya, Yesu anamwambia, e Bwana, mon frere, utafanya vya wapi? Utaona ufalme mpaka mwisho wa dunia, utaifanya nini? Utaipalpe, unaishi. Sasa Yohana yeye akakuwa anaona, anawaza ataenda hako na nini? Na migulu. Kitu cha kwanza ke balifanyaka Yohane, bakamkamata, bakamfunga mikono na migulu, bakakamata shario, bakamtia ko mikono, bakaenda banamubulula. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaiko na nini? Na neno. Njo pale kwa iko nasema, niko nabaambia kama vile ndugu yenu namba, niko nasema kwa kuwa kuna neno ambayo mimi niliyosemewa hako. Fanya angalisho mtu ambaye iko na neno la Mungu, usicheze naye. Usicheze na mtu mwenye iko na prophecy. Mwenye iko hako neno. Wewe ndio utapata problem, yeye hatapata problem. Na usikuwe na jifanya nini? Na jitetea. Ukijitetea Mungu ananyamaza. We acha baseme gisi banasema, habatakubeba fasi. Na kama haukula seni bisirani ni kukosa akili. Haleluya. Pastor Fidel ananikwaza, anabakia kesho na mimi naenda muvile. Kisha mimi nafika kunyumba, sitakula Pastor Fidel ananikwaza, niko duru wala niko mzima. Sindakuwa niko duru. Kichwe na kufa. Ningepitia musante kwanza baitengeneze ndio nifike kunyumba. Mimi nikakimbilia tu kunyumba na gari, fa, mimi nafika pale kichwa haiko sawa. Haleluya. Mwenye atakosa usingizi nani? Mwenye atagonjwa tension, mwenye atagonjwa AVC, yeye atagonjwa tena atakucheka. Haleluya. Nimalize kusema Yohane wanamkamata mikono na migulu, anafani banawaza banaenda maliza vyenye Mungu alifanya nini? Banakokota, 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 banakokota.